The Police Reforms Working Group and the Law Society of Kenya call on the East African community and the international community to demand that the government of Tanzania holds accountable the police officers and their commanding officers responsible for the torture, assault, and sexual assault committed against Boniface Mwangi and Agather Atuhairwe.
Na mtazamaji, natumai mzima na buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, habari za asubuhi ya leo ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari katika dawati letu hivi sasa ni kuhusiana na serikali ya awamu ya 6 ya Jamhuri ya Tanzania inayozidi kuongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan matatani. Hii ni baada ya Boniface Mwangi pamoja na Agather ambao wameweza kudai kulipwa takriban shilingi milioni 129 kutokana na yale yote walioweza kufanyiwa katika taifa la Tanzania. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi mtazamaji wangu, ningependa ufanye jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utaweza kutupa support kubwa, nawe utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, kwa kweli tukio lililoweza kufanyiwa kwa wanaharakati hawa wawili, Boniface Mwangi kutoka katika taifa la Kenya pamoja na Agather kutoka katika taifa jirani la Uganda, hatimaye wakiamini ya kwamba haki yao ikiendelea kucheleweshwa na Jamhuri ya Tanzania ama uongozi wa awamu ya 6, wameweza kuvunja ukimya na kupeleka kesi hii katika mataifa ya kigeni. Mtazamaji, amini usiamini, habari zimeweza kuthibitishwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko tayari kwa ajili ya kutoa pesa hizo ili kesi hiyo isiweze kusikilizwa katika mataifa ya kigeni. Anaamini ya kwamba iwapo katika mataifa ya kigeni kesi hii itaweza kuwasilishwa na Boniface Mwangi, na jinsi ambavyo Wakenya wapo na ufuasi mkubwa kutokana na wao kutofurahishwa na kitendo kilichoweza kufanyiwa kwa mwanaharakati wao sawia na Mheshimiwa Rais Museveni kutokana na mwanaharakati wake Agather, wameweza kudai kwamba kesi hiyo huenda ikaweza kumlemea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na pia huenda ikaweza kuathiri pakubwa uchaguzi wake wa mwaka 2025, ijapokuwa hivi sasa anaendelea kumshikilia mpinzani wake mkuu Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi asingependa aweze kupatikana na kesi nyingine yoyote ile kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka 2025, kwani huenda hata akaweza kupoteza ama uchaguzi huo ukaweza kurushwa na kufanyika mwaka mwingine, hatua ambayo hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko mbioni kwa ajili ya yeye aweze kujaribu kufanikisha kiwango hicho kikubwa cha pesa kilichoweza kuombwa na wanaharakati hawa. Pia ikumbuke kwamba sio pesa pekee ambazo mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na Agather wameweza kuomba, bali msamaha wa umma hadharani, jambo ambalo sasa huenda ikawa vigumu kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, nashangaa iwapo wewe hapo utaweza kujiuliza ni kwa nini ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kushindwa kufanya haya yote. Mtazamaji, amini usiamini, uongozi wa serikali ya Jamhuri hii ya Tanzania kwa awamu ya 6 imekuwa ikishutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wapinzani wake, jambo ambalo Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa jambo hilo liweze kutoka katika taifa la Tanzania. Asingependa mataifa ya kigeni yaweze kufahamu jambo hilo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda hivi sasa, hatua ambayo inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko mstari wa mbele kufanya chochote kile, hata kiwango hicho cha pesa kilichoweza kuombwa na mwanaharakati Boniface Mwangi aweze kuzitoa ili kesi hiyo iweze kukamilika. Na mtazamaji, pia ningependa uweze kufahamu kuhusiana na hali halisi kuhusiana na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kukashifu kile kilichoweza kufanyiwa wanaharakati hawa, Mheshimiwa Boniface Mwangi ama mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na Agather. Kulingana na Mheshimiwa Tundu Lissu ni kwamba haya ama hizi ndizo baadhi ya sababu kuu ambazo angependa aweze kuchukua usukani wa kuwa rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, kwani iwapo ataweza kufanya hivyo ataweza kulinda haki za kibinadamu, jambo ambalo aliweza kuamini kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hakuweza kuzingatia na hata uongozi wake wa serikali ya CCM kwa ujumla hawakuweza kuzingatia kutokana na mateso aliyoweza kuyapata wanaharakati hao Boniface Mwangi pamoja na Agather sawia na wabunge ambao waliweza kuonekana kuunga mkono tukio lililoweza kufanywa kwa wanaharakati hawa, wakidai ya kwamba hata kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, ambapo aliweza kubadilisha chama chake hivi karibuni, wakidai ya kwamba mbona aliweza kurejeshwa katika taifa la Kenya akiwa salama, ila angeweza kurejeshwa akipumulia mitungi ya gesi, kauli ambayo iliweza kuwasha moto wa vita vya kimtandao kati ya taifa la Kenya pamoja na Tanzania. Sasa mtazamaji wangu, kwa kweli jambo lililoweza kumkuta Boniface Mwangi ni hatua ya kusikitisha mno, na hata kesi ambayo ameweza kuifungua hivi sasa dhidi ya uongozi wa CCM ama awamu ya sita itakuwa ni pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan iwapo hataweza kuifuatilia kwa haraka kwa ajili ya kujaribu kumaliza alichoweza kukianzisha Boniface Mwangi. Sisi hapa tungeitakia Jamhuri ya Tanzania uchaguzi wa salama, amani na ubora pande zote. Hii ina maana ya kwamba ingependeza iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu angeweza kuachiwa huru kwa ajili ya yeye kuendeleza kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2025, hatua ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan asingependa iweze kufanikiwa. Sasa mtazamaji, ukizungumzia viongozi kupitia changamoto, ni kweli viongozi hupitia changamoto na sio changamoto kidogo. Hivi sasa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa muda ulioweza kusalia hadi uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile kuna mambo anafaa kudhibiti kutokana na ukashifu unayozidi kushuhudiwa, hasa wale ambao ni wachungaji wa mchungaji Gwajima. Kuna wale ambao ni wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu wanaozidi kumwomba mfumo wa no reform no election uweze kufanyika. Pia kuna mambo ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan angependa aweze kuzingatia yeye anavyozidi kuamini. Kwa hiyo kuendelea kupiga kampeni zake ataweza kufanikiwa kurejea afisini. Ni kweli anazidi kupitia kipindi kigumu, ila kwa hili ambalo Boniface Mwangi ameweza kulianzisha ndilo ambalo limeweza kumvuruga kwa kweli na kwa kiasi kikubwa, kwani iwapo atashindwa kulidhibiti, basi katika mataifa ya kigeni Rais Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa na kesi mbili: kesi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo imeweza kupelekwa hivi sasa na kesi ambayo Mheshimiwa Boniface Mwangi ameweza kunuia kuipeleka hivi sasa dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake wa awamu ya sita, iwapo ataweza kushindwa kutoa takriban milioni 129. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila cha muhimu kabisa subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.